Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wasallam wa ba'da. Ama baada ya kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Karibu katika kipindi chetu. Kama ilivyo kawaida, hapa tunajifunza tiba katika Qur'ani ama tiba ndani ya Qur'ani pamoja na Sunna, na jinsi ya kujitibu matatizo mbalimbali tuliyonayo katika jamii, lakini kwa kupitia kitabu kitukufu cha Qur'ani pamoja na mafundisho ya mitume iliyotangulia pamoja na kipenzi chetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo nakufundisha jambo zuri sana, nakupa utaratibu ulio mzuri wa maisha ambayo ukiishi hivyo basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakuwa ni mtu mwenye mafanikio makubwa katika maisha yako. Mambo gani hayo unatakiwa uwe nayo na dua gani hizo ambazo unatakiwa udumishe kuzifanya ili mambo yako yawe mazuri, maisha yako ya hapa duniani mpaka kesho kwa Mwenyezi Mungu. Kila kitu chako kitakuwa kizuri, mchawi hatokupata, hasidi hatokupata, na mambo yako ya kimaisha yatanyooka sana na kila mtu atakushangaa. Sasa kabla sijakwambia dua gani unatakiwa uanze kuishi nayo katika maisha yako, naomba unisikilize kwa umakini sana na ili upate kupata faida. Lakini nikukumbushe, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga katika chaneli yangu hii, na kuomba nenda ka kliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu mara tu nitakapoanza kuziupload video hizo. Sasa tunaenda kutazama maisha yako wewe ili yanyooke na yawe mazuri, uepuke vitu gani kwanza, alafu uwe unasoma dua gani. Sasa hapa ndipo tunaanza mlolongo. Cha kwanza ambacho nakushauri ili uone mambo yako yawe mazuri, cha kwanza kabisa zingatia ulimi wako. Zingatia ulimi wako. Sikiliza kwa makini hapa. Ulimi wako ndio unaofanya maisha yako yawe mabovu. Ulimi wako ndio unaofanya unarogwa. Ulimi wako ndio unaofanywa uwe na matatizo mengi duniani. Unaweza ukajiuliza kwa nini ulimi? Katika ulimi wako naomba uzingatie vitu ambavyo nakwambia. Cha kwanza, hakikisha ulimi wako usiseme neno isipokuwa linalokuhusu ama linalotakiwa lisemwe na wewe. Na cha pili, katika ulimi wako usizungumze jambo kabla hujatumia ubongo wako kulifikiria na kulipatia jibu, ndipo ulizungumze. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Sasa kwa ujumla niseme hivi, ulimi wako usiseme uongo. Hilo la kwanza, usiseme uongo. Ulimi wako kila unalolisema basi liwe la kweli na liwe zuri. Hapo ndipo Mwenyezi Mungu atakutengenezea mambo yako. Kwa ushahidi naweza kusema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waqulu qawlan sadida. Waqulu qawlan sadida, museme maneno mazuri. Nyie mloamini, Mwenyezi Mungu anasema mcheni Mwenyezi Mungu na mseme maneno yaliyo mazuri. Waqulu qawlan sadida, kauli ambayo ni nzuri, kauli, maneno ambayo mazuri. Kwa kufanya hivyo, yeye yanaendelea mbele. Kwa kufanya hivyo basi mtatengenezewa mambo yenu. Kwa hiyo kumbe sisi mambo yetu yanaharibika kwa sababu ya ulimi wetu. Nadhani utakuwa umenielewa. Mambo yetu yanaharibika mengi kwa sababu ya ulimi wetu. Kwa maana kumbe ulimi ukisema maneno yaliokuwa mazuri ndipo mambo yako yanatengenezwa na Mwenyezi Mungu. Sasa basi, ulimi huu hutumika kusengenya, wewe unatakiwa usisengenye kutokana na ulimi wako. Ulimi huu hutumika kusema uongo, basi unatakiwa wewe usiseme uongo kutokana na ulimi wako. Ulimi huu unatumika kutukana, basi ulimi huu hakikisha usitukane, usiseme jambo lolote lililo sio zuri katika ulimi wako na lisilo kuhusu, usizungumze na ulimi wako. Basi ukifanya hivi utaona mambo yako yatakavyobadilika katika maisha. Kwanza, hautoingia katika migogoro ya kijamii. Kwa mfano, fulani kamsengenya fulani, taarifa kapata kwa fulani, kwa sababu wewe ulimi wako umeukataza kusengenya, hivyo hauwezi kuhusishwa kwenye magomvi ya aina yoyote ya kusengenya. Basi hivyo wewe ulimi wako umeacha kusema uongo, hivyo hakuna jambo lolote la kuzua ambalo wewe utahusika. Hivyo katika namna moja au nyingine utakuwa umeepukana na matatizo hayo ya kijamii katika maisha yako. Hivyo maisha yako yatakuwa yako mazuri. Kwa maana jambo la hilo nimekwambia usiseme uongo, usisengenye. Lakini jambo lingine, jaribu kuishi maisha ya halali. Usizini kwa mfano, usifanye zinaa, uwe mwanamke uwe mwanamume, usizini kwa sababu zinaa ni uchafu, na wanasema zinaa huleta ufakihi. Maana zinaa huleta umaskini, na zinaa ni uchafu ambao Mwenyezi Mungu anakasirishwa zaidi. Kwa mfano, unaweza ukaona ni jambo la kawaida sana, lakini unaambiwa unapozini basi mbingu na ardhi huwa zinatikisika kwa uchafu ule ambao unafanya. Kwa maana kitendo cha mbingu na ardhi kutikisika, kwa maana hili jambo sio zuri, na ukiliacha ukafanya kinyume chake, kwa maana mbingu na ardhi hazitotikisika, basi utakuwa katika hali nzuri. Basi hili nalo litakujalia maisha yako pia yakaja kuwa mepesi zaidi. Watu wengi kabla ya kuoa wanakuwa na maisha magumu sana, lakini baada ya kuoa ama kuolewa maisha yao yanabadilika. Lakini uolewe kwa maana ya ndoa, sio uelewe umeolewa tu kwa sababu upo kituo cha ndoa, lakini bado unaendelea kufanya machafu. Sasa haya mambo haya ukiweza kuepukana nayo, ndipo maisha yako utayaona kabisa yanabadilika. Kwanza hakikisha utupu wako usiende isipokuwa katika sehemu yako ya halali, kwa maana mumeo ama mkeo. Hapo utaona mambo yako yanavyobadilika. Na uhakikishe ulimi wako kama nilivyokuambia, usiseme uongo, usisengenye na wala usiseme seme vitu vingine. Lakini jambo lingine, unatakiwa usihusudu watu. Yaani kwa mfano, usipende neema ya mwenzio imuondoke ikujie wewe. Kinyume chake, ukimwona mwenzio ana neema, basi muombe dua kwa Mwenyezi Mungu amzidishie, kwani kwa kuomba kwako dua ndipo hata wewe pia Mwenyezi Mungu anakubadilishia maisha yako. Unatoka kule ambapo ulipo na yeye Mwenyezi Mungu anakubadilishia. Mioyo yetu ndio inafanya maisha yetu yawe magumu wakati mwingine. Kwa mfano, umemwona rafiki yako amepata gari, basi wewe unachukia. Kwa kawaida hasidi, yani ukifanya hasadi kwa mtu, ile hasadi inakurudia wewe, kwa sababu hasidi asili yake hafanikiwi, na husuda mara nyingi huanza kumuumiza yule anayehusudu. Kwa hiyo ukiwa mwenzio amepata neema, unatakiwa umwombee dua na muombee Mwenyezi Mungu mzidishie, nami nijalie nipate kama kile. Basi Mwenyezi Mungu atakufungulia mambo yako. Lakini ukimwona mwenzio kapata neema na wewe unasema ah, ile gari bora ibomoke ama igongwe iharibike, basi Mwenyezi Mungu atakuharibia ya kwako. Kwa maana muombee dua mwenzio unapopata heri, usimhusudu, yani usimuonee kijicho kwamba ile neema imuondoke. Ukifanya hivi utakuwa mtu mzuri na mtu ambao maisha yako itakuwa mazuri. Lakini ni kuongeze lingine la kufanya ni kutodhania watu vibaya vibaya. Kwa mfano, labda umempigia rafiki yako simu hakupokea, ukaanza kumdhania ah, Yule anadharau, ana nini? No, mpe udhuru, mwambie tu labda simu ilikuwa mbali, mzanie vizuri tu. Ehe, labda umeona jambo usilizanie vibaya vibaya, wewe lizanie kwa uzuri. Kwa kufanya hivyo utakuwa umeepukana na dhambi ya dhana, na vile vile ubongo wako hautokuwa na mambo ambayo yatakuumiza kichwa. Kwa mfano, ukiwa unadhani sana, basi ubongo wako utakuwa unaumia sana. Lakini wewe ukichukulia okay, labda simu ilikuwa mbali, akiona atanipigia, nadhani itakuwa limekwisha hapo. Lakini ukasema kwa nini hajapokea simu yangu? Kwa nini ile, kwa nini? Inatengeneza ubongo kuwaza mambo ambayo sio sahihi, na inatengeneza ubongo kuwa na chuki, na moyo pia unaanza kuuma, kukasirika, kwa nini kanifanyia hivi? Basi utajikuta maisha yako ya mashaka. Lakini wewe umepiga hakupatikana, ama umepiga ameita hakupokea, acha mzanie tu vizuri kwamba simu iko mbali na yeye. Sio tu katika simu, mambo mengi usipende kuwazania watu mambo mabaya mabaya. Kwa kufanya hivyo, Mwenyezi Mungu atakufungulia mambo yako na utaona mambo yako mazuri. Wengi wetu tunaona haya mambo ni ya kizungu. Utakuta mtu anakuambia yule jamaa mzungu sana, kwanza hana habari kufuatilia mambo ya watu. Yule jamaa mzungu sana, atukani watu, yule jamaa mzungu sana, hasemi uongo. Yaani akikwambia saa 3 tu basi na muda huo huo kafika. Sio mzungu, yani Mungu ndio anataka hivi. Kwa mfano tunaambiwa hayatul munafiki thalatha, si ndivyo? Dalili za mtu mnafiki ni tatu. Sasa cha kwanza, mtu mnafiki akisema husema uongo. Yani mtu mnafiki akisema husema uongo. Lakini cha pili, anapotoa ahadi hatimizi. Na akiaminiwa hufanya hiana. Sasa najiuliza swali, ili usiwe mnafiki, kwa maana tunaambiwa mnafiki cha kwanza huwa akizungumza husema uongo. Kwa maana ukisema uongo wewe tayari ushaingia kwenye kundi la unafiki. Sasa usiposema uongo maana yake wewe sio mnafiki. Sasa kuto kusema uongo ni katika njia nzuri ya maisha yako. Kwa maana ukiwa mkweli, ukweli unakuweka huru zaidi. Usiwe muongo, kwa sababu ukiwa mkweli, ukweli unakupa amani, kwa sababu ulichozungumza ni sahihi. Lakini pia ukiaminiwa ufanye hiana. Mtu amekupa dhamana yake, bwana nifundishie mwanangu huyu wa kike, unamfundisha na unamkabidhi mwanae akiwa salama na elimu juu. Kwa hiyo hapa tayari huna hiana wewe. Lakini leo hii mtu anakukabidhia mwanae umfundishe, na wewe ndio unamfundisha na vitu vyote tena. Na unamfundisha bwana, anabidi ufanye hivi ufanye hivi, na mwisho wa siku unampa ujauzito. Sasa hapo umeaminiwa, umefanya hiana. Kwa tayari uko ndani ya kundi la unafiki. Lakini pia ukitoa ahadi utimize. Mtu mnafiki akitoa ahadi atimize. Akisema saa 3 basi atakuja saa 8. Kwa maana hapa nalo ni tatizo. Lakini kitendo cha kukeep promise, yani kwenda kwa muda, kwenda kwa kutimiza ahadi, hii ni sifa ya watu wema. Ni Mwenyezi Mungu ndiyo ameweka utaratibu huu. Kwa maana ukitoa ahadi utimize, ukiaminiwa ufanye hiana, ukizungumza useme ukweli. Hayo ni mambo ambayo ni mazuri. Na ndio kule nilikuambia haya ile kwamba Mwenyezi Mungu anatuambia tuseme maneno mazuri, waqulu qawlan sadida, tuseme maneno mazuri. Kwa kufanya hivyo tutatengenezekewa mambo yetu yatakuwa mazuri. Kumbe ukisema uongo, maana yake maisha yako yanakuwa mabovu. Kwa maana kinyume chake, ili yawe mazuri unatakiwa uwe mkweli. Kumbe pia usipotimiza ahadi unakuwa ni mnafiki. Kwa maana ukitimiza ahadi unakuwa ni mtu mwema. Kwa hiyo mambo yako yanakwenda mazuri. Kumbe ukiaminiwa usifanye hiana. Kumbe watu wakikuamini usiwafanyie hiana, kwa maana wataendelea kukuamini zaidi, na watu wengi watasema kwamba fulani ni mwaminifu. Kwa maana utakapokuwa mwaminifu utakuwa na sifa nzuri, watu watakuamini na kazi zao watakukabidhi na watapata riziki zako. Kwa hiyo hapa utakuwa umenielewa nini namaanisha juu ya maisha yako. Kwa hiyo maisha, hivi vitu ambavyo ninavyokuambia, jaribu na sio kujaribu tu, anza sasa. Ukiyafanya haya, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utaona mabadiliko katika maisha yako, na ni mabadiliko makubwa sana, kwa sababu kila mtu atakukimbilia wewe. Mtu atakwambia ukimpa yule bwana akakununulia jambo lake, ataenda kukununulia simu nzuri, simu iliyokaa sawa, umeona, wewe mpe tu bwana. Kwa hiyo kama simu inauzwa 80,000, wewe mwambie tu simu inauzwa 80,000. Kwa hiyo yeye mwenyewe atakupa na nauli yako atakupa. Kwa hiyo ukiwa mwaminifu, basi watu watakuamini na watakupa, mambo yatakwenda mazuri kabisa. Kwa hiyo naomba unielewe katika hili ambalo nimejaribu kukuambia. Sasa ukishamaliza sasa kuwa na tabia hizi, unatakiwa ufanye vitu fulani sasa. Sasa hapa naomba unisikilize kwa makini sana. Hivi vitu ambavyo unatakiwa ufanye hapa ndivyo vitu ambavyo vitakuendeleza zaidi katika wema wako na vitakufanya maisha yako yawe mazuri na yawe makubwa bila shaka ya aina yeyote. Mambo gani hayo? Nakukumbusha, kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga katika chaneli yangu, na kuomba ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu. Tumeona mambo ya kwanza ambayo unatakiwa uyafanye ili mambo yako yawe mazuri. Nimekuelekeza ufanye nini na uwe na tabia zipi. Lakini sasa tunakuja katika sehemu ya pili ya mafundisho yangu haya ili mambo yako, maisha yako yawe mazuri na yawe mepesi. Kwa kawaida katika maisha kuna nyakati huwa tunakuwa nazo na tunaishi nazo. Wakati mwingine usiku mtu analala, mchana mtu unatumika katika kuhangaika na kutafuta riziki. Sasa mimi nataka nikupe mfumo ambao ukiufuata maisha yako lazima yawe mazuri na maisha yako hautopatwa na husuda, hautorogwa, hautofanywa vitu vya ajabu ajabu, na hata kama vikitokea basi Mwenyezi Mungu atafanya visikudhuru kwa sababu umefuata utaratibu mzuri. Hapa kuna dua nyingi ambazo ukizisoma zina faida, lakini mimi nataka nikupe kwa uchache ambazo zitakusaidia, ambazo zitakulinda na mambo mengi tu, na ambazo zitakuepusha na vitu vingi na zitafungua mwenendo wako mzima wa kimaisha. Kwa hiyo naomba unisikilize, vitu gani hivi ambavyo nakuelekeza, dua gani hizi nakuelekeza uwe unazifanya kila siku ya Mungu. Baada ya kukamilisha tabia hizo, uongopi, usengenyi, uzini, unafanya vitu vyako vizuri, alafu fata mlongo huu ambao mimi nakupa, basi utaona utaratibu wa maisha yako utabadilika kwa 100%. Sasa basi, unapoamka asubuhi, wakati umekwenda kuswali, umesharudi, unajiandaa sasa, unataka kuelekea zako kazini, kuna vitu unatakiwa uvifanye. Cha kwanza kabisa ninachokupa hapa, Ayat Kursi ni aya kubwa sana hii. Hii aya wanazuoni wanasema wakati inashushwa, nilishapata kumsikia mmoja kati ya walimu wangu akisema imeshushwa na malaika 70,000. Kama nitakuwa nimekosea basi Mwenyezi Mungu ni mjuzi zaidi. Basi hii Ayat Kursi imeshushwa na malaika 70, kwa maana ni aya moja kubwa sana, sio haya ambayo ya kuchukulia mchezo mchezo. Ni aya ambayo ukiitumia katika majambo utaona mabadiliko yake. Lakini Ayat Kursi ni aya ambayo ina faida nyingi sana, lakini mimi leo nataka nikupe tu faida ambayo utaitumia hapa nyumbani kwako kabla hujaondoka kwenda kazini. Na kufundisha jambo. Kabla hujaondoka kwenda kwenye mizunguko yako, hakikisha umeisoma Ayatul Kursi mara 11. Kwa mafundisho ya Bwana Mtume anasema mwenye kuisoma Ayat Kursi mara 11 asubuhi, basi hatopatwa na madhara yoyote, sio ya kijini, sio ya kichawi, isipokuwa lile la Mwenyezi Mungu alilokukadiria, aidha kifo au jambo lile ambalo Mungu mwenyewe amekukadiria. Lakini la majini, la wachawi na matakataka yote hayatokufika ukisoma Ayat Kursi asubuhi 11, hayatokufika mpaka itakapofika jioni. Kwa maana kutwa nzima ile ukisoma Ayat Kursi 11 asubuhi, ile kutwa nzima utaishi ukiwa salama juu ya majini, utakuwa ukiishi ukiwa salama juu ya wachawi mpaka itakapofika magharibi. Na ikifika magharibi, utakapoisoma tena Ayat Kursi mara 11, hautopatwa na madhara ya kichawi ama kishirikina ama kimajini mpaka itakapofika alfajiri. Unaona faida nakupa hiyo. Sasa katika maisha yako ishi hivyo, kabla asubuhi hujatoka isome Ayatul Kursi pale pale nyumbani kwako mara 11, kisha mswalie Mtume mara 10, ndipo unapaswa sasa kuanza kuondoka. Maana yake utakuwa umejikinga na madhara ya kijini, uchawi, chochote kile kwa kutwa nzima ile. Na ikifika magharibi utasoma tena, utakuwa umejikinga kwa usiku mzima mpaka patapofika asubuhi. Sasa baada ya kuisoma hii Ayat Kursi mara 11, nakupa dua nyingine sasa. Ndio unafungua mlango wako sasa. Kwa mfano ukishasoma Ayat Kursi mara 11, ukishamaliza kuna nyiradi nyingi za kufanya, lakini nakuelekeza kwa ufupi ili udumu katika hili jepesi. Utasoma Ayat Kursi 11, ukishamaliza kusoma Ayat Kursi 11, utasoma dua ambayo ni maarufu sana. Hii dua utasoma kama ifuatavyo. Unaweza kusema a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa. Unakazia tu, kwa sababu Kursi itakuwa imeshafanya kazi, na hii pia kazi yake kusema a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa, hautopatwa na uchawi, hautopatwa na hasadi, hautopatwa na kitu chochote ukisoma hivi a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa. Sasa unaweza kusoma Ayat Kursi ukakazia na hii, sio mbaya, lakini hii peke yake pia inaweza ikatosha tu kukusaidia katika siku yako. Lakini mimi nakupenda na nakupa faida, basi anza kusoma Ayat Kursi 11, alafu mswalie Mtume mara 10, alafu isome na hii, alafu mswalie Mtume mara 10. Kwa sababu ukisoma hii a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa, hautopatwa na shari yoyote ya kichawi, ya hasadi, wala yoyote ile. Basi ukishatumia hapo, toka hapa sasa ndo unainuka unaelekea zako kufungua mlango wako. Pale utasoma dua ambayo utasema bismillahi tawakkaltu ala Allahi la haula wala quwwata illa billahi la aliyyil azim. Narudia, bismillahi tawakkaltu ala Allahi la haula wala quwwata illa billahi la aliyyil azim. Hapa maana yake maisha yako wewe unakabidhi kwa Mwenyezi Mungu, ndio unatoka sasa, unakabidhi, unatawakal kwa Mungu, kwamba wewe umemkabidhi Mungu sasa maisha yako, wewe ndio unatoka kwenda. Hii ni dua wanatumia ya kutoka nyumbani. Bismillahi tawakkaltu ala Allahi la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Unatoka zako kwenda zako kwenye mizunguko. Sasa wakati ushatoka kwenye mlango, upo karibu na nyumbani pale kizingitini, nakupa faida sasa. Hapa utasoma vitu viwili ambavyo hivyo ndo vitakwenda kutengeneza maisha yako huko ya kutafutaji. Kuna sura nyingi hapa unaweza ukasoma na kuna mambo mengi na mafundisho yako mengi, lakini mimi kwa upendeleo wangu nataka nikupe hiki kidogo ambacho ukijifunza na ukidumu nacho, siku moja unaweza ukanipigia simu na ukaona faida yake. Ukishamaliza sasa kusoma ile dua ya kutoka nyumbani, a'udhu bismillahi tawakkaltu ala Allahi la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Narudia, bismillahi tawakkaltu ala Allahi la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ndo unatoka hapo. Narudia, bismillahi tawakkaltu ala Allahi la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Narudia upate kuelewa. Bismillahi tawakkaltu ala Allahi la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Unatoka nyumbani. Ushatoka sasa pale nje ya kizingiti chako, utasoma sura mbili. Utasoma sura moja na pamoja na aya moja. Utasoma Liilafi. Utasema bismillahir rahmanir rahim, liilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i waswaifi falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'i wa amanahum min khawfi. Alafu utasoma ayat kursi moja. Utasema Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhalladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyu samawati wal ardi wa Wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Kutoka hapo, fanya safari yako, nenda. Wallahi thumma wallahi thumma wallahi, hautorudi bure huko unakokwenda, hautorudi bure huko unakokwenda. Lazima lazima huko unakokwenda ukafanikishe. Hayo ndiyo mafundisho ambayo mimi nakupa. Basi ukishatoka hapo, nenda. Ukishatoka huko kwenye mizunguko yako, sasa unarudi zako nyumbani. Ukishafika nyumbani, haijalishi kama kuna watu, utasalimia pale, salamu alaikum. Lakini ukiingia ndani tu, ukifungua mlango, hata kama nyumba iko peke yake, ukifungua mlango sema assalamu alaikum ya Rasulullah. Kama ndani hamna mtu, sema assalamu alaikum ya Rasulullah. Hii salamu ambayo utafungua nyumba yako utaingia na kusema assalamu alaikum ya Rasulullah, kama hakuna mtu. Kama kuna mtu utamsalimia yeye, assalamu alaikum rahmatullah. Ni dua kubwa sana. Lakini kama mna mtu, utafungua mlango wako utasema assalamu alaikum, hata kama chumba kiko tupu kisalimie tu, assalamu alaikum ya Rasulullah. Hii tupu tu, ukifungua ndani ukisema assalamu alaikum ya Rasulullah, basi hii tupu tu inaondoa, inarahisisha sana maisha, kwa maana ni dua moja kubwa sana. Ukisema assalamu alaikum ya Rasulullah wakati unarudi nyumbani, ukifungua ndani kwako pale ukasema hivyo, hii tupu ni dua ambayo inafungua maisha yako, yaani mambo yako yanakuwa mepesi ukiwa unafanya dua hii kila siku. Kama ukifungua mlango wako ndani unasema assalamu alaikum ya Rasulullah, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaona mambo yako yananyoka na yanakuwa mazuri na yanakuwa safi kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu unayenisikiliza, karibu sana. Hii ni chaneli yetu ambayo tunatoa mafundisho tofauti ya dua pamoja na vitu vingine ambavyo vinatuelekeza kwa ajili ya faida yetu. Lakini kukumbushe, kama ndo mara yako ya kwanza kunisikiliza, naomba ukliki batani nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu. Lakini pia namba yangu ni 0712 17 69 10, 0712 17 69 mwisho 10. Namba hii inapatikana kwa kawaida, unaweza ukanipigia ukanishauri pale ninapokosea, basi nielekeze, kwa sababu katika kila mwenye elimu kuna mwenye elimu zaidi yake. Kwa hiyo sehemu ambapo nimekosea, basi si mbaya ukanielekeza kama mwanadamu, lakini kwa sababu elimu ni bahari na kila kwenye mjuzi kuna mjuzi zaidi yake. Mjuzi wa mwisho ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kama kuna swali unaweza ukanipigia simu hiyo ukaniuliza. Kama kuna jambo la ushauri unaweza ukanipigia kwa simu hiyo pia ukanishauri. Kama kuna jambo lolote lile unahisi kwamba mimi na wewe tunaweza tukasapotiana, basi ni jambo jema ukanijuza na tukalifanya. Mimi naitwa Ustaz Mengi ama Ustaz Nasoro. Haya yote ni majina yangu. Mimi naitwa Mengi na naitwa Nasoro. Kwa hiyo yote haya ni majina yangu. Unaweza ukaniita Ustaz Mengi ama ukaniita Ustaz Nasoro. Kwa hiyo hiki ni kipindi ambacho natoa mafunzo tofauti na natoa vitu ambavyo vitatusaidia mimi na wewe katika mwenendo mzima wa maisha yetu. Kwani maisha yetu sasa hivi yamekuwa na mambo mengi kweli kweli. Kila mmoja anapambana kwa aina yake na kila mmoja anafanya lake ili apate kufanikiwa. Sasa basi, kwa kutumia utaratibu huu ambao nimekuelekeza na nimekuambia tabia badilika kwa upande huu, basi ukifanya hivyo utakuta kuna mafanikio makubwa na utabarikiwa sana, na kila jambo lako litakuwa liko vizuri kabisa, kwa sababu utakuwa ni mtu ambaye unachunga mipaka yako vizuri, na kwa kuchunga hivyo utakuwa umeepushwa na mengi mengi yaliyokuwa mabaya, kwa sababu mabaya haya yanatokana wakati mwingine na mikono yetu, ndimi zetu, miili yetu na mambo mengine. Haya yote yanatokana na sisi wenyewe. Sasa tukijirekebisha mapema hivi, Basi kila lile lililokuwa baya kwetu Mwenyezi Mungu atatuepusha. Basi mimi sina mengi zaidi, na kutakia masomo mema na kutakia elimu njema. Asante kwa kunisikiliza. Karibu.